Mtu ni wewe. Hujambo basi na karibu twende michezoni. Mimi naitwa Ahmed Bahaj. Mashindano ya ligi ya gofu ya Ulaya yamejumuisha mkondo mpya wa Savanna Classic kwenye msururu wao. Dola milioni 1 zimetengwa kwa ajili ya kutuzwa washindi. Savanna Classic zitaanza Jumanne wiki ijayo hadi tarehe 23 Machi katika uga wa Karen.
But two Germans in particular
Awamu hii ya 16 iliahirishwa kufuatia mkurupuko wa COVID-19.
Local interest came courtesy of Mohit Mediratta. Birdie here on 17 and an eagle at the last moved the Kenyans safely into the weekend reckoning. Victory would soon be decided though, as Fahrbring found water off the tee, putting the Italian's foot firmly in the door. Happy to oblige, and the day belonged to Gali. Mayo and Geiger both parred the final hole, and in doing so failed to make the playoff, but still a very healthy check for the pair.
Nayo timu ya taifa ya vikapu Kenya Morans ipo mbioni kuvunja ule utasa wa miaka 27 wa kushindwa kuingia kwenye mashindano ya vikapu ya Afro Basketball barani Afrika. Anavyoniarifu Jeff Mogire ni kwamba Morans wameapa kutamba nchini Cameroon.
Kwenye mkondo wa kwanza wa kufuzu fainali za mashindano ya Afro Basketball nchini Rwanda, Kenya ilishinda mechi moja na kupoteza mbili. Ni matokeo yaliyotokana na kuwakosa wachezaji muhimu.
Nilikuwa nahitajika niwe pale lakini sikuweza kuwa, lakini hivi wakati nimefika na nimerudi, niko full strength. Niko tayari kabisa kusaidia timu yangu.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja, Kenya Morans imezidisha mazoezi yake ugani Nyayo usiku na mchana. Nia yao ni kutinga fainali za Afrika.
Sisi tunaamini Kenya, vile vitu zinabadilika, pia sisi mchezo wetu wa mpira wa kikapu inabadilika hivyo hivyo. So tukienda pale tunaenda kama competitors na tutaenda kubishana nao hivyo hivyo.
Ujio wa kocha mpya Liz Mills kutoka Australia unailetea timu ya taifa Kenya Morans tajriba ya hali ya juu. Kenya iko na nafasi kubwa sana na tumaini kuu kufuzu fainali za mashindano ya Afro Basketball ya vikapu barani Afrika, wakati ambapo Kenya imekuwa ikisubiri kwa zaidi ya miaka 27. Kwa sasa wanafanya mazoezi ya kurekebisha makosa na kuziba mianya iliyowaponza mkondo wa kwanza nchini Rwanda.
They've adapted, they've picked up the new drills and new plays that we've put in. We've drastically improved in the ability to execute on offense and defense. These were areas of concern, having seen them play in Rwanda.
Chini ya uongozi wa kocha mpya Liz Mills, Kenya itahitaji ushindi mmoja tu kwenye kundi B dhidi ya Senegal, Angola au hata Mozambique kutinga fainali za mashindano hayo. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Twayib, mshambuliaji wa klabu ya FC Leopards Elvis Rupia ndiye mchezaji bora kwenye ligi kuu ya soka nchini mwezi Disemba. Aidha ametia kibindoni shilingi 50,000 baada ya kuwapikwa wapinzani Eric Kapaito na Joseph Okoth. Rupia aliandikisha matokeo bora zaidi mwezi huo huku akifanikisha mabao 6 katika mechi 4.
Motisha ilikuwa ni nilikuwa nataka ni at least kwa this season ni beat record yangu ya 2018, so that's why nilikuwa najipush more than vile nilikuwa najipush 2018.
I think it's, when you have an individual award, alone he cannot do nothing. So he needs his teammates. So it means that if he was called the best player of the month, it means that his teammates around made good job for him as well. And I'm sure that he thanks his teammates.
Mchezaji wa zamani wa Gor Mahia Harun Shakava amezungumza kurejea kwake Gor Mahia baada ya mwaka uliopita kwenda kucheza kule Nkana FC nchini Zambia. Hivi sasa amesema yuko tayari kuikitisha tena safu ya ulinzi ya miamba hao Gor Mahia.
Kurudi kwangu Gor ilikuwa decision rahisi sana cause Gor ni timu naijua na nimecheza, so nafurahia kuja kwa timu na hope vitu zitakuwa poa because wanacheza Champions League na ligi bado wanataka kuhifadhi, so naomba tu season ikuwe mzuri. In football huwezi jua mahali unaweza enda next, hata sahii siwezi jua, but sasa ili happen tu, nilitoka huko, chairman akanipigia simu, tukaongea naye, nikadecide tu nikuje huko. Nataka tu at least nicheze karibu game mob, then team nini, at least Team tupate kaa kikombe, tushinde nini, tushinde Champions wa Kenya, alafu hiyo tuingie group stage za CAF Confederation, at least nicheze hizo.
Timu ya The Blues Chelsea wamefuzu katika robo fainali ya dimba la